Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii? Asante kwa kwamba umekuwa ukitufuatilia kila siku mara baada tu tunapokuwa tunaachia update zetu on time. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa na unakutana na sauti hii, basi hii hapa ni WATATU Watatu TV, ni sehemu ambayo kuna kuwa na zile update zote na story kali ambazo zimekuwa zimefanya fresh ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Lakini cha msingi ni kujiunga nasi usipite na update zote ambazo hujazifahamu unazipata hapa hapa kupitia chaneli hii. Ni moja na nipendwa. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ujipatie notification zetu kali. Bana, leo nimekusogezea hii hapa update ambayo inamhusu aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni za IPP na mzungumzia Reginald Mengi ambaye alifariki dunia mnamo Mei 2019. Bana, ukweli jamaa huyu ni bilionea wa hapa hapa nyumbani Bongo TZ, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliwakilisha vizuri nchi kimataifa kwa bilionea aliokuwa nao, lakini pia ni moja kati ya watu ambao waliofanikisha kupata uchumi mkubwa sana kiserikali kutumia biashara alizokuwa nazo. Lakini pia ni vitu vingine ambavyo vingi sana wamejivunia watu wengi, wameonyesha watu wengi sana kupitia msiba ambao walikuwa wanaonyesha walemavu, watu wa aina tofauti tofauti, jinsia tofauti tofauti, walikuwa wakiongea yao kutokana na makubwa waliokuwa wakifanyiwa na marehemu Reginald Mengi. Hatimaye hatunaye tena na ataenda kuzikwa katika kijiji chao cha Machame mkoani Kilimanjaro hivi karibuni, ambapo maandalizi kuhusiana na kaburi atakalostiriwa maisha yake ya milele Dr. Reginald Mengi yameshaanza kufanyika, na moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu baada ya kuonekana vitu ambavyo viko tofauti sana kutokana na ubilionea aliyokuwa nao. Kwanza moja, ukiangalia watu ambao wanaochimba lile kaburi ni watu wa kawaida tu, ni watu ambao sio mabilionea, ni watu ambao kutokea huko huko kijijini kwao. Na lakini mbili, ni moja kati ya kaburi ambao ni la kawaida sana ambalo lina hadhi ya kawaida kwa binadamu yeyote anapaswa kukaa katika kaburi kama hilo. Wengi watarajia kuona mambo tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu hana mfano kumfananisha, kwa sababu wote tutakaa chini ya ardhi na wote tutakula udongo na wote tutalala chini ya udongo. Mwenyezi Mungu siku yake ikifika anakuchukua bila kujali ubilionea uliokuwa nao. Lakini kupitia issue hii ya Reginald Mengi unapaswa kujifunza mengi sana. Kwanza moja, kuishi vizuri na watu, hata kama ukiwa bilionea wa aina gani, unatakiwa kuishi salama, kuishi vizuri na watu wa aina zote na watu wa rika zote, kwa sababu huwezi ukajua nani ambaye atakuhifadhi. Tungetarajia kuona mabilionea wengi sana katika maandalizi ya kaburi la Reginald Mengi, lakini haikuwa hivyo. Wanaochimba lile kaburi ni watu wa kawaida sana. Kwa hivyo kwa maisha ya kawaida tunatakiwa kuishi maisha ya kawaida na watu wote, hata kama una ulinzi, uwe ni bilionea wa aina gani, lakini respect ibaki kuwa respect. Tujifunze mengi sana kutokana na msiba huu wa Reginald, bilionea ambaye anazikwa kikawaida kawaida tu. Na ukitaka kujua kwamba ukifa kwa Mwenyezi Mungu hauna thamani ya kidunia, angalia hata jeneza lake ambao lilivyobebwa siku akiwa anawasili kutokea jiji la Kiuarabu. Jeneza lake lilibebwa kama kago na lilipita kupitia milango ya kago kule bandarini. Hili washangaza watu wengi sana. Inamaanisha tuishi salama na watu wa aina zote, kwa maana ukifa hautaangalia ulikuwa ni nani katika dunia na hautaangalia ulikuwa ni tajiri wa aina gani. Wote tuishi kwa maisha ya aina moja. Comment chochote ambacho umekielewa kuhusiana na issue hapa Reginald Mengi, lakini ukicomment RIP itakuwa umetisha zaidi. Bana, kwa update kali kama hizi jiunge nasi kwa kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe, pia bonyeza alama kengele hapo pembeni ujipatie habari zetu on time. It's your boy the King Mardon, ni follow kwenye Instagram na Facebook kutumia MARDON. Utakuwa umetisha kinamna hiyo, lakini pia nicheka 0712 66 61 61 kwenye WhatsApp. Tukutane tena next time. Bye bye.